Yes, mambo vipi? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Na ukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mr. Furniture. Leo tunataka tuzungumzie ugomvi kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Yaani ni kwa nini au ni nini kilisababisha mpaka wakaingia kwenye ugomvi mzito? Lakini sasa ngoja kwanza tupate wazamini kidogo kutoka kwa Mr. Furniture. Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, kama unahitaji sofa aina yoyote ile, basi unaweza ukatucheki sisi Mr. Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture. Ikiwa kama unataka kabati la nguo, kabati la vyombo, makabati ya jikoni, kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na masuala ya furniture. Kama unataka kitanda, dressing table, yani chochote kile, wewe wasiliana nasi kupitia namba 0653 6312 95. Unaweza ukatucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Lakini pia tunauza na kutengeneza kwa oda. Kwa hiyo unaweza ukatupa oda yako na sisi tukaishughulikia chap. Yes, au bwana ndo wadhamini wetu. Sasa basi, star wa muziki Alikiba amefunguka kuwa hakuna ulazima wa yeye kuwa na namba ya Diamond Platnumz. Alikiba alipoulizwa ni kwa nini hauna namba ya Diamond Platnumz, akasema ya kwamba hakuna ulazima wa yeye kumiliki namba ya Diamond Platnumz. Hii ni ya moto kabisa. Alikiba anasema ya kwamba Diamond alimkosea sana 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 sana. Sasa alimkosea vipi? Ngoja nikwambie. Unaokumbuka wimbo Wapo?
Ukilala salama, kumbatia picha yangu, kama ukinikumbuka sana.
Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu. Sasa Alikiba anasema ya kwamba alifuta mstari wake kwenye wimbo wa Lala Salama. Kwa hiyo Alikiba analalamika kwamba alimfuta kwenye wimbo wa Diamond unaoitwa Lala Salama. Kwa hiyo Alikiba na yeye aliweza kuingiza voice au aliweza kuingiza vocal zake kupitia wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Lala Salama. Kwa hiyo baada ya Diamond kufuta mistari ya Alikiba katika wimbo huo, basi hicho ndicho chanzo cha bifu lao. Ni wimbo wa Lala Salama ndio ulioleta bifu zito kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Lakini pia Harmonize ni mtoto mdogo sana, sema tu alifanikiwa kuingia kwenye lebo kubwa iliyopata mafanikio makubwa Afrika, ila sio wa kushindanishwa na kaka zetu Diamond na Alikiba. Ila nyie watazamaji ni mieyusho kinoma, na mnazingua sana, maana nyie ndo mnamshindanisha. Yuko mtoto wakubwa. Maneno ya Baraka Da Prince. Baraka Da Prince anasema ya kwamba sisi wa mashabiki ndo tunazingua kumshindanisha Harmonize pamoja na Alikiba, Harmonize kumshindanisha na Diamond. Harmonize ni msanii mdogo sana tu, ila tu ni vile amesajiliwa kwenye lebo kubwa. Kwa hiyo Baraka Da Prince anasema ya kwamba Harmonize ni msanii mdogo sana, ni sisi tu ndo tunamkuza Harmonize. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize anachotakiwa kushukuru ni yeye mara baada ya kupata nafasi ya kusainiwa kwenye lebo kubwa ya WCB, lakini vinginevyo Harmonize ni mdogo sana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Baraka Da Prince, anasema ya kwamba Harmonize ni mtoto mdogo, hawezi kushindana na Diamond wala na Alikiba. Vipi na wewe kuhusiana na maoni yako? Tuachie maoni yako hapo, alafu sisi wenyewe tutajua kati ya Harmonize na Alikiba, Harmonize na Diamond nani mkubwa.